150 kutoka Umoja wa Ulaya EU inatarajiwa kuwasili hapa nchini kuanzia wiki ijayo ili kufuatilia uchaguzi mkuu wa mwezi Oktoba iwapo utafanyika kwa vigezo vya kimataifa na uhuru pamoja na haki. Mwandishi wetu Jamal Hashim amezungumza na katibu mkuu wa Wizara ya Mambo ya Nje Balozi Liberata Mulamula mara baada ya kusaini hati ya makubaliano na balozi wa Umoja wa Ulaya nchini Filberto Sebregondi ya kuruhusu waangalizi kutoka Umoja wa Ulaya kuingia nchini kufuatilia uchaguzi huo. Balozi Mulamula amesema katika makubaliano hayo ameshauri uchaguzi mkuu wa mwaka huu ufanyike kwa uwazi zaidi ili kulinda amani iliyopo nchini.
Kama ilivyo kawaida katika wakati wa uchaguzi, nchi mbalimbali, mashirika mbalimbali ya kitaifa, marafiki wa Tanzania huwa wanaleta waangalizi wa uchaguzi. Walifanya hivyo mwaka 2010, walifanya hivyo mwaka 2005. Kama Wizara ya Mambo ya Nje, kabla hawajaanza shughuli hiyo, inabidi tufikiane makubaliano. Kubwa zaidi ni kuweza kukubaliana, wanaita code of conduct, jinsi watakavyoendesha, watakavyoingia nchini kwa utaratibu upi, lakini pia kuna masharti kwamba wakiwa nchini kwa zoezi la uchaguzi ni kwamba lazima wazingatie masharti fulani fulani, lakini kubwa zaidi wasionekane kwamba wanafungamana na upande wowote.
Ni faida gani kuwa na waangalizi kama hawa wa nje?
Kusudi kuwe na uchaguzi ambao mnasema ni wa huru, ambao uchaguzi umeendeka katika misingi ya kidemokrasia, lakini pia kuhakikisha kwamba ni uchaguzi ambao ni wa amani na utulivu. Sasa hawa kwa mfano Umoja wa Ulaya ni wadau wetu wakubwa sana. Wanafadhili miradi mingi mikubwa tangu miaka mingi sana. Lakini pia tuna program maalum ya utawala bora. Kwa hiyo sasa wenyewe ni kujihakikishia kwamba uchaguzi umeenda vizuri, umekuwa ni wa haki. Na vile vile sisi huwa tunaambia kuliko mkawa mnakuwa naleta chokochoko au mnachukua habari ambazo sio za kweli, njoo mjionee wenyewe, njoo msimamie wenyewe, muone jinsi uchaguzi wetu ulivyo wa wazi na haki na wa amani.
Labda waangalizi hawa wakawa ni washauri wa vyama fulani vya siasa.
Ndio.
Wanachukuliwa hatua gani?
Kitokea kwamba katika mienendo yao imeonyesha wanashabikia nani, kama nilivyosema chama kimoja au mgombea mmoja, kwa kweli itabidi watoke nchini.
Nyie mmefunga nao makubaliano, ina maana serikali na uangalizi.
Ndio. Yes.
Wananchi wanaweza kuona kwamba watakuwa labda wanapendelea upande fulani kwamba hata kama ikitokea vipi wenyewe watasema uchaguzi ulikuwa huru. Hebu tuondoe utata juu ya kauli hii.
Tunajua wengine walikuwa na wasiwasi, wanasema mkizileta hizi nchi za nje pengine zinahatarisha amani, zinajiingiza ingiza maeneo ambayo hawapashi kuwepo. Sasa kwa makubaliano ya leo ni kwamba mwezi kwenda sehemu ambayo hamkuruhusiwa, au mkaa kwenye vituo mkaanza kuamrisha kwamba piga kura hivi au nini. Nyinyi nani, shughuli yenu ni kuangalia. Ndio maana kwa Kiingereza inaitwa, kwa Kiswahili waangalizi. Kwa Kiingereza kama watu wa European Union nani wanaitwa European Observer Mission. Kwa hiyo nyinyi hamji pale kuelekezwa maelekezo, ni kuobserve na kuona yale mliyoyaona.
Tegemea wajumbe takriban ngapi wanaweza wakafika hapa kuanzia wiki ijayo?
Jumuiya ya Ulaya inaleta karibu 120. Pengine wanaweza kawa zaidi, lakini 120, na kwa vile kwamba kwa kuzingatia kwamba Tanzania ni kubwa. Maana wengine wakisikia waangalizi wanafikiri wanakuja Dar es Salaam tu. Wao kwa mfano wenyewe wanataka kupeleka karibu nchi nzima. Kwa hiyo ndio maana wanaleta karibu 100 na kitu. Lakini pia tunategemea na Wamarekani nao wamesema wanaweza kuwa wanaangalizi kama 100 hivi.